Kocha anayofanya makubwa, anafanya vizuri, afungwi toka kaja kwenye ligi afungwi. Ukiwasikia watu wanasema kocha hafai, basi ndio wao wao hawamtaki, wanamhitaji aondoke. Ukimtaja Robertinho wao wanasikia uchungu sana, kama unavyoona wanavyomtaja Shomari Kapombe, hawamtaki. Wakati sisi tunaangalia Shomari Kapombe tunamuona anavyoassist kwenye mechi kubwa kubwa. Umeona mechi na Al Ahly kitu alichokifanya. Amepiga cross alafu ikafika kwenye kichwa cha mtu, mtu kanyolewa nywele, Mwarabu tena anayolipwa hela nyingi, kanyolewa nywele, anaruka, kipimo cha mpira wake hamna, nyuma yake inamkuta Chama, anapiga utosi, inakwenda kwa Kanuti, zinagongana nyaya. Huyu Shomari Kapombe anapima kwa tepu krosi zake, apigi tu krosi ili mradi bora liende. Unajua utamuona mtu anapiga krosi karibuni tano, unaona krosi nne zote zinapaa juu ya goli, lakini yule anapiga inadondoka kwenye ukosi wa mtu. Nao walikuwa wanasema kazeeka, kazeeka. Unajua wanatuchonganisha hivi na hivi. Leo hii utaona oh, sijui Moses Phiri shida, mara sijui oh, Onana hafai. Ina maana hawa ni wenzetu, na kuna baadhi ya wanachama na mashabiki wanaojifanya wa Simba sio wa Simba, unaona walivyo. Kwa hiyo sisi tunaelewa, lakini hao hao, lakini ukiangalia na wachambuzi nao ukikaa ukiwaangalia vizuri leo hii umuoni mchambuzi akasema bwana Yanga wamesajili madunduka. Ukimwangalia Gift Fred na hakika hata wewe umpangi hata mechi ya kirafiki, lakini Azizi Konkoni ndo unataka ndo ili mradi tu itafanyaje, lakini kiukweli alitakiwa Mtanzania mwenzangu Mzize aanze na anaanza kila siku. Kwa hiyo ina maana Azizi Konkoni pia ni dunduka. Makudubela kuja kufanya mambo pale, kama inapigwa juu kule wakiweka kama huo mziki basi yeye kuburudisha basi. Kwa hiyo ina maana hawa hujui kama nani wamesajili madunduka, lakini hapo hapo hao hawawezi kusema kwamba leo Mkude acheze, na walisema kwamba amekuja kupiga pasi. Kazi wachambuzi hawa kusema Simba tu yule kwa nini achezi, sijui wanakaa wanamtaja mchezaji huyu achezi achezi. Sasa mchezaji shehe, Simba hii kila mchezaji ana quality nzuri. Kwa hiyo mpaka ucheze unatakiwa upambane kwelikweli. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba waliokuwa wa kweli wakae waachane na maneno yao. Mechi ya kweli tarehe 5 nitakuja hapa kumsola Imwana. Na kwa hiyo najua kivyo vyote tu wataweza kudema, lazima nimtoe Robertinho, yeye kazi yake kumpiga utoto na atampiga. Na hii tumedhamiria. Unajua Robertinho toka aje hapa amekuja kipindi cha ligi iko katikati. Umeona, natoka ameanza hajavuka. Kwa hiyo amedhamiria hii kuchukua. Ndio maana leo ukaona baada imepigwa sana nani ubiriani, watu wanakanga chips juu muda wote kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili akasema haiwezekani, narudisha pila kokoto, watatafuna hivyo hivyo na huyu atalala. Kweli limepigwa pila kokoto, wameingia watu wamepiga saluti na wana Simba wametoka kifua mbele. Unaona hilo spika alizimwi toka limetoka hadi sasa hivi wametoka na furaha.
Ni furaha ya ushindi ama furaha ya kulipa deni?
Furaha ni ya ushindi, kulipa deni inakuja hapo hapo. Unajua atakapopigwa jirani yako basi we ukimlipia unapata thawabu. Kwa hiyo leo wana Simba wote tujue tumeondoka na thawabu. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba wote wale wa mikoani, tarehe 5 sio mbali, waanze kujiandaa, tuje kuhakikisha tunamchinja utopolo hapa asubuhi kwa upe. Tunajua ana timu yao ya mazolo mazolo. Kwa hiyo tuje hapa tumpige kweupe, tuhakikishe kwamba tunamuondoa, tunamshusha chini zaidi, kwa sababu unajua kuna pointi 3. Sasa zile pointi tunapanda zikiwa 6, basi atakuwa yeye mwenyewe kashajua nani bingwa kwenye hii ligi, nani anakwenda kufanya vizuri na nani. Hata wale wachambuzi waliokuwa wana wasiwasi wale, basi na hakika mambo yataenda vizuri.
Kwa tafsiri hiyo mtaenda kuonyesha kwa nini mlikuwa katika African Football League.
Umeona kitu kilichofanyika. Naamini watu wote mmekaa kimya na nyie hamuyasemi aliyoyafanya Simba. Ujue yule bingwa wa miaka yote, ujue ndani ya misimu ya miaka 5, ujue mara yote anabeba yeye ujue. Lakini kaenda kuomba po kule kule. Wale waliokuwa wanasema Simba ataenda kufungwa 5, ataenda vipi? Mimi niliwahi kuambia nyinyi Robertinho ugenini anacheza vizuri kuliko huku. Ugenini kule tumeziba mianya mingi kuliko hapa Taifa. Taifa hapa mechi ilikuwa wazi, lakini kule tumeziba nyingi, na angefanya mchezo alikuwa anakufa, sijui angejifichia wapi hawa wachambuzi.
Bwana Mzee, mseme asante kwa timu yako.
Nashukuru sana, asante pia.